Pia kuliko kumpata mmoja kati yao, bora ni wakose wote, kwa sababu mimi lengo langu kama brother kuona wadogo zangu wako sawa, wako pamoja, wanashirikiana. Pengine ndio style ya game inavyokwenda au wanavyoiendesha. Kwa hiyo mimi sitopenda kuambia waache au waendelee, lakini kama brother ningependa sana kuona wakicheka pamoja, kwa sababu zamani kulikuwa kuna mtu anaitwa Nasma Hamis Kidogo. Kwa sisi wazee wa zamani kulikuwa kuna mtu anaitwa Nasma Hamis Kidogo na Khadija Kopa huyu ambaye bado yupo. Nasma Hamis yeye alikufa. Hawa jamii yao ilikuwa inaamini hawa watu hawaongei, lakini wao walikuwa washikaji, wanagonga tano, wanakunywa juisi pamoja, wanashare umbea wa kike kike. Lakini huku mtaani, we sana mla michelini, wewe sijui nini, yani ilikuwa ndio hivyo. So kama inaleta faida kwao, mimi sijui ni formula gani wanaoitumia, kwa sababu ni kitu ambacho wao kinawanufaisha pengine. Lakini kama ni serious ugomvi, hata mimi pia nahisi ni hatari sana huko wanakoelekea. Kwa sababu gani ni hatari? Wale watu wanajuana sana. Ujue bora ugombane na mtu mpita njia na kitu kigumu. Kugombana tu na mtu mpita njia tu haiwezekani. Lazima ugombane na mtu ambaye ulikaa naye, mliishi pamoja. Sasa bora mkae tu na kuishi pamoja kuliko kujuana ile kiundani. Kama unavyosikia wagomvi wanaogombana eti wale wanajuana kiundani. I say, huo ugomvi kweli ni mbaya sana. Sasa ndio wale.